Julai 7 ni siku ya kusherehekea mojawapo ya lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi zaidi duniani, Kiswahili. Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu zaidi ya milioni 230 kulingana na UNESCO. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani, katibu wa Baraza la Mawaziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Urithi, Aisha Jumwa, amethibitisha dhamira ya serikali ya kuunda Baraza la Kitaifa la Kiswahili kwa ajili ya kukuza na kuendeleza lugha hiyo.
Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa jumla, juhudi za kuunda Baraza la Kiswahili la Kenya zilishika moto mwaka wa 2018 na Bunge la Kitaifa lilipitisha hoja mnamo Novemba 2 mwaka wa 2022 kuhimiza serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni na Turathi kuanzisha rasmi Baraza la Kiswahili na kuzindua mikakati, mbinu na sera mahsusi zinazohitajika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Waziri Jumwa amesema kuwa Baraza la Mawaziri limekubali kubuniwa kwa baraza hilo. Rasimu ya mswada iko katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kabla ya kuwasilishwa katika Bunge la Kitaifa ili kupitishwa kuwa sheria.
Matokeo ilikuwa rasimu ya mswada wa Baraza la Kiswahili. Mnamo tarehe 21 Machi, Baraza la Mawaziri kupitia kwa kumbukumbu, yani cab memo nambari 2288 liliidhinishwa kuunda kwa Baraza la Kiswahili la Kitaifa. Na huu mswada wa Baraza la Kitaifa la Kiswahili la Kenya mwaka wa 2023 uliwasilishwa kwa mkuu wa sheria ili kukamilishwa na kusawazishwa kwa Bunge la Kitaifa ili kupitishwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa idara ya utamaduni, sanaa na urithi, Umar Bashir, ametoa wito wa matumizi ya teknolojia katika kukuza Kiswahili kwa njia ya ubunifu.
Katika enzi hii ya dijitali tunayo nafasi ya kipekee ya kueneza na kukuza lugha yetu kwa njia za ubunifu.
Aidha, katibu mkuu Bashir amebainisha kuwa serikali inaharakisha juhudi za kujumuisha Kiswahili kwa wote katika majukwaa ya kidijitali ili kufikia watu wengi.
Serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinajumuishwa katika majukwaa yote ya kidijitali ili kuwezesha matumizi yake na kuwafikia watu wengi sana barani Afrika.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, ni Ite Don Bosco Kimata.
FIXTV, we can fix it.